Jamvi la Habari linasema uharibifu wa mazingira na uvamizi wa bonde la Usangu, Dr. Mpango atangaza vita. Vita imekwisha tangazwa.
Unahangaika nini
Sasa vita tulionayo sasa hivi ni vita ya uharibifu wa mazingira ambao umepelekea kuharibu pia vyanzo vya maji.
Wa mazingira ya maji ambavyo vimepelekea Watanzania wote kuwa katika hali mbaya.
Hali mbaya. Sasa hii vita yetu sasa hivi ni moja tu, ni kumpiga adui huyu aliye mbele yetu.
Yeah. Lakini adui tunamjua?
Adui hatumjui, lakini sasa kama adui humjui na unaiona vita iko mbele yako, wewe unapigana tu, potelea pwete.
Hatujamjua bado. Potelea mbali. Wewe unapeleka moto tu.
Yani wewe unaupeleka moto, yani huyo adui sasa ndio utamwona anatokea sasa huko mbele.
Au baadaye ukija kuangalia maiti unaona ah, kumbe huyu.
Kumbe huyu.
Kumbe ndio huyu,
Kumbe na huyu.
kumbe na huyu baadaye.
Tutahesabu baadaye. Sasa hivi
Sasa hivi ni
Sasa hivi sisi ni kupeleka moto, na Dr.
tukupeleka moto tu.
Mpango ametangaza vita hiyo. Anatangaza kiama kwa wote waliochepusha maji na kusababisha mito kukauka, akizindua kampeni ya upandaji miti 2.5 milioni rafiki wa maji. Lakini kama hiyo hatoshi, ametoa maagizo 10 kwa wizara, idara na taasisi pamoja na wakala wa serikali katika kuhakikisha mazingira yanatunzwa na yanalindwa.
Vita ni kubwa sana.
Umeona bwana, amezipa pia maagizo wizara, TAKUKURU pia akizitaka kuchukua hatua kali na za haraka ili kushinda vita hiyo, huku akiinyoshea kidole.
sawa kabisa.
Tena mimi naongeza kidole cha shahada NEMC.
NEMC.
NEMC si ndo baraza bwana la
La hifadhi ya mazingira.
Yuko kimya, alafu shughuli kama yupo.
yani NEMC, yani NEMC kama hawapo, yani NEMC kama wana, yani wao wako sehemu yao tofauti yani.
Kimya. Yani wao wako busy sana uhaba wa maji.
Naomba nitoe taarifa.
Kuhusiana na NEMC.
Mvua. Ana taarifa zake
Ni
Labda
huyo.
kuhusiana na Plascon.
mimi nifikiri anawajua.
Ana taarifa zake.